Mwenyekiti, maamuzi yako ni yapi?
Nimemwambia aniletee angalau kuni za shilingi 50 50 kila siku, amekataa. Alafu ananiambia hapa eti shilingi 20 20. Hataki kabisa.
Usimsikilize huyu, usimsikilize. Anaongea uporojo tu hapa.
Sasa nataka kufanya uamuzi. Wewe unasema nini mwisho?
Mwenyekiti, nilikuwa nataka umkamate huyu kwa sababu anafanya biashara haramu, anapika pombe, anawauzia watoto wa shule pombe, yani vileo, vinywaji. Kwa hiyo mimi nataka tumkamate, tumweke ndani, baadaye akishatoka ndio tutaangalia kesi yetu inaendelea vipi, kwa sababu ni kinyume cha sheria.
Wewe ulijuaje nauzia wanafunzi pombe?
Tena hapo hapo kwenye pombe.
Mimi kama mwenyekiti naamua hivi. Utoe miwani, utoe viatu, utoe nguo, utoe kila kitu na pesa zote zenye uko nazo na uweke hapa. Tuende tukague ni shilingi ngapi. Halafu tulipe huyu. Kisha nikimaliza huyu naita polisi wanaweka ndani. Wakati ambapo ulienda ukakopa pesa wenyewe, hukujua kama za wenyewe zinafanyika katika biashara. Kuanzia sasa nakwambia lazima ulipe hiyo deni. Utoe kila kitu, utoe nguo, utoe viatu, utoe kila kitu, hata kofia. Pesa zenye uko nazo sasa hizi sasa naenda kuuza zote
Nini?
ili deni likalipwe. Hata nyumbani bibi yako lazima tuchukue.
Sasa hapo mwenyekiti, hapo ndo unakosea, hapo ndo unafeli. Kwa sababu sisi kama wananchi wako inatakana ututunze. Eh? Sasa utaniambiaje mimi nivue mavazi? Wataona kama mimi nimeharibikiwa mimi. Eh? Wale wenzangu kule nyumbani, si wataona kama mimi mwenda wazimu?
Na kuanzia sasa huyu kijana usiwe na wasiwasi, kwa sababu hata ubora tu nipatie tu mtungi mmoja, na mimi hiyo itanisaidia.
Mwenyekiti, usinione mimi kuwa mwenda wazimu. Nina akili timamu. Na mimi najua kama fika pombe ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo mimi nataka umkamate huyu mweke ndani.
Hey, kijana, sio pombe wakati ambapo utauza, si ziko tu poa, zimeiva.
Ndio mwenyekiti, kama unavyojua pombe imeiva. Kwanza leo ukikunywa, utafika kwa nyumba ukiwa salama kabisa.
Hiyo kesi yetu tumemaliza, sawa? Lakini huyu nimemalizana na yeye, naenda kuweka ndani ama alipe hiyo deni leo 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 leo, na atoe viatu.
Asante sana mwenyekiti.
Mama,
Naweza onjeka.
eti nini?
Sasa, mimi kama mwenyekiti nitahakikisha ya kwamba hiyo deni lazima akulipe leo.
Hapana mwenyekiti, hapana. Tusifikie huko. Tusifikie huko, tusifikie, yani tusifikie. Nakuomba tu yani kwa mawazo yako tusifikie huko.
Yaani hakuna leo kuanguka. Leo unakuja kama
We vipi kimya na wewe? Amekuambia anahitaji pombe huyu.
balance. Hebu wewe nyamaza wewe, unaongea kitu gani wewe? Pesa zangu leo utanipa. Ndio mwenyekiti, kama nilivyokuwa nakuambia, pombe leo imeiva sawa sawa.
Sasa huyu naita askari wangu wamweke ndani, alafu tukienda
Mwenyekiti, mbona unapeleka mambo polepole? Hapa hakuna mambo ya polisi. Hapa ni sisi wenyewe tutoe hii mavazi kisha tujue cha kufanya. Tumshughulikie sisi wenyewe. Hakuna mambo na polisi hapa.
lazima unipate hicho hicho kitu, si ndio?
Ndio.
Asante.
Mwenyekiti, naomba huyu anauza pombe haramu. Hata wewe akisha kupa hiyo pombe utalewa, utashindwa majukumu yako. Basi usimsikize huyu, usimsikize.
Leo maamuzi ni kwako tu. Ukunywe uache, hata ingine ubebe. Huo mtungi moja sio shida kwangu. Mimi nitakupatia pombe. Si unajua tu kawaida wewe.
Na huko lazima tuende tutengeneze maneno, tukunywe kama kawaida, si ndio?
Ndio mwenyekiti.
Asante.
Mwenyekiti. Mama. Mama, mwenyekiti. Wewe pia unatumia pombe. Hai. Sasa sikia mwenyekiti, mimi kwenye hiyo hela niko tayari ndakupa 50%. Naomba basi unistiri kweli.
Hapo sasa mwenyekiti.
Wewe vipi bana, amekwambia nataka pombe huyu, atumie vileo. Mwenyekiti, nakuomba usitumie pombe haramu. Wewe ndakununulia hata ndakununulia vileo vizuri mwenyekiti.
Lazima tuende tutengeneze maneno, tukunywe kama kawaida.
Mwenyekiti, uwe usikize huyu. Ai, pombe tena. Ai, nini? Mwenyekiti.
Kijana, sasa mavazi unaanza kutoa sasa hivi.
Inamaanisha mna
Hizi mavazi hizi avue zote. Kwanza hebu angalia viatu. Mwenyekiti, akivua hizi mavazi, hivi viatu unipatie.
Kwa sababu huku kwangu najua kuna jamaa mmoja huwa ananibebea maji, hana viatu kabisa. Na akipata hizi mwenyekiti, nikipata hizi pombe nitakupatia lita 2 ya bure.
Mwenyekiti, mama, mwenyekiti, basi mimi nakuomba nitakupa 90%. Basi naomba usimsikize basi.
Toa sasa harama.
Mwenyekiti, mimi nina familia, ngoja ni kwa mimi nina familia. Na familia ni stiri kwa hili bana.
Amka sasa, toa hii, toa.
Hapo sasa. Atoe mavazi bana.
Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti.
Allah. Allah. Allah.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Yaani mwenyekiti umeamua kuniweka ndani. Mwenyekiti. Basi ni stiri basi kwa hili. Usinifanyie hivyo, mimi mtoto wa mwenzio basi. Mwenyekiti.
Allah. Allah. Allah.
Basi naumwa na umbu.
Ni nani huyo anapiga makelele?
Basi nimenyamaza, nimetulia basi usinipige.
Sisi tuko katika kiti cha wabarasa wosi wote. Kuja kutupigia hapa kelele.
Mwenyekiti, mwenyekiti. Mwenyekiti, basi wewe mtu mzima nielewe basi. Ona, mwenyekiti, unaponifungulia tu hapa, mimi na nyumbani na ng'ombe mbili, ndakupa ng'ombe wawili, alafu ndakupa pia kuna pesa nilikuwa nimeweka kwa ajili ya biashara. Basi nifungulie.
Leo utaona moto.
Hey!
Kimya. Kijana, nimekuambia unyamaze na bado unapiga kelele.
Mama, mwenyekiti.
Allah. Allah. Allah.